Ama ulikuwa unafikiriaje kimawazo?
Mimi nilikuwa nataka nikipata hela niende nyumbani.
Ulikujaje?
Mi nilikuja, nilikuwa sina nauli ya kuja huku na nilikuwa Mombasa. Sasa nikaona hela ya kuja Nairobi sina. Nikaamua niekti niliiba mbuzi Nairobi, naenda kuombapo msamaha. Sasa nilikuwa sina nauli ya kuja.
Ah.
Nikaamua niekti sauti ya mbuzi na ya kuku.
Sasa hiyo video ambayo tumeiona ulikuwa una act, ulikuwa wajifanya kwenye police station. Una mipira yani you got balls. Sasa ukajipeleka kwenye police station mwenyewe ukasema ati nini me?
Yani sana sana walikoshangaa ni ya kuchezesha mdomo kama mbuzi vile. Na wakajua huyu kweli aliiba mbuzi.
Alafu wakafanyaje? Wakakupa hela
Wakanipandisha gari hadi huku.
Nairobi. Alafu kushuka Nairobi,
Sasa hapo ndo natafuta hela nirudi nyumbani nimpelekee hata na mama zawadi.
zawadi ya nini?
Sufuria.
Unataka kupelekea mama sufuria? Hana sufuria?
Ana.
Oh wow. Okay. This is interesting. Ulikuja Kenya lini?
Nilikuja mwezi wa 6 huu.
Mwezi wa 6. Oh, saa mwezi huu tu, saa hujakaa sana. Umekuwa unaishi wapi? Unalala wapi? Unakula wapi?
Nilikuwa nakaa stendi, nikisikia njaa naenda na ekiti kama mbuzi na kuku na kula. Hizo sauti mbili ndo nafanya
Hapana, tulikuwa kwa gari alafu akatoa
Mpaka Nick anaongea kama Tanzania. Nick, sukuje hivi. Nick kuja. Hatunasema?
Venye tulikuwa tunakuja, alafu kuna rafiki wa Diaperman alimpigia simu akamwonyesha ati yule mwenye alikuwa na ameiba nini, kumbe ilikuwa ameiba
Japo basi chukue microphone ya Pamela hapo jamani.
ile, akapiga Diaperman aende amchukue.
Oh. Okay. This is my cousin. He's called Nick. Pia anajifunza funza kazi hapo, anajituma pia. Wacha ajitume, ajipange. Kula maamri kaka braza, kula maamri. Unajua Tanzania kidogo sisi tunawachunga sana kama mandugu zetu. Kuna mgeni, kwani mgeni hatumii maziwa? Nimeshangaa kumbe hakuwa mwizi. Kweli ni gaidi. Mi nilidhani ameiba. Nick chop rice. Ati mbuzi na kuku inakunywa kahawa. Ati hii ni kari, hii ni kari. Guys, it's sad. Hiyo ni palazo ama shwali. Aki guys. Ati kama angekuwa Kisumu ingebidi ajifanye samaki. Mimi hata nimemwonea huruma, life is hard, hadi sufuria. Sasa atafika vipi kwao? Elekea mliekea Wakamba uchawi, si ndio? By the way, waliekea Wakamba. Kwa hiyo video ulikuwa unasikia tu polisi amesisi. Aki Wakamba, aki mimi I'm like, hey, mimi sijui ya Wakamba wana nini? I'm like, hey, msana anaekea Wakamba wetu man. Mbona anaekea makeletuka zeo? I'm like, hawa watu ni wa kwataka Kikamba, ne wa dhomwa. Tena amesisi tu mbuzi na kuku.
na kula.
Unapewa nyasi.
Sana sana mdomo ninasaidia wanajua kweli aliiba. Walinikarisha asubuhi hadi jioni bado mdomo unacheza kama mbuzi vile. Wanajua kweli aliiba au nikutestie?
Utatest, ngoja subiri, itakuja hiyo, tutazipiga hizo zote. Manake mwanzo nataka tupate suluhisho za ile shida ambayo ipo, alafu sasa kuondokea pale sasa. Mwanzo umekula leo? Okay. Kunywa chai hapo kidogo. Kula mahamri. Kula mahamri. Pia ikutoe baridi kidogo. Pamela, unasikia alikuwa na pretend kumbe si kurogwa.
Na vile nilikuwa namhurumia.
Ulikuwa unamhurumia na ameiba mbuzi. Mbona mnamletea strong tea?
Si ofisi imefungwa.
Oh wow, by the way it's 1 a.m.
Hata nimeshangaa.
Kwa habari, matukio na stori mbalimbali zinazotokea kila pande ya dunia. Sisi kama Stori za Kitaa tutakusogezea kila tukio litakalojiri. Fuatilia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Stori za Kitaa.